Praise God. Praise God once more. It is another day that God has made for us to be here today to listen from Him. As we started on Monday to share with you, I'm Pastor Amos Wekesa from Bungoma County, pastor to AIC Matete, there in Kakamega County, and I am a student at AIC Kaulamani Bible College, which is found in Eldoret. Now, I want to thank God for this opportunity that I have get this day so that we may share with you. Now, today I want us to share about how to listen and to hear voice of God. How to listen and hear from God. How to listen. Jinsi ya kusikia, kusikiza na kusikia, kusikiza na kusikia sauti ya Mungu ama kutoka kwa Mungu. Allow me now to read the verse here from the book of John, chapter number 10, verse 26. Verse 26, John 10, verse 26. My Bible is NIV Bible, so if you have your Bible, you can follow me, but allow me to read NIV Bible. But you do not believe because you are not my sheep. My sheep listen to my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life and they shall never perish. No one will snatch them out of my hand. So here we see how Jesus is taking care for his people or for his sheep. Now, us as a Christian, we have referred to be sheep. Tumefananisha na kondoo ya kwamba kondoo husikiza sauti ya baba yake. So sisi tukiwa Kristo pia tumefananisha kwamba kama Kristo lazima tuweze kusikiza na kusikia kutoka kwa Mungu. Na sasa tunaweza kusikiza namna gani? How do we listen now and hear from God? Number one ni kwamba by being openness and attentive. Kukua makinifu wakati ambapo Mungu anajaribu kuzungumza pamoja na sisi. As we see in the book of Matthew chapter number 13 verse 9. Matthew chapter number 13 verse 9. In verse 9 it says, "Whoever has ear, let them hear." Yoyote aliye na masikio wacha aweze kusikiza. So sisi as Christian ambao tumefananishwa na kondoo ya kwamba ni vizuri tuweze kuwa makini wakati wa kusikiza kutoka kwa Mungu. When we were open and attentive, ready to listen from God, lazima tuweze kukua kupitia katika njia fulani ambayo tunaweza kusikiza kutoka kwa Mungu ni kwamba through prayers. Through prayers. As a Christian lazima tuwe waombezi. Maombi ndio njia tu ya kuzungumza na Mungu peke yake na kusikiza ambazo Mungu ananena. Wakati ambao unaomba unaingia ndani ya roho, Mungu anashuka na kutuzungumzia na kuleta mabadiliko. Then number two ya kwamba kusikiza kutoka kwa Mungu kukua makinifu ni kupitia kwa neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. The Bible says ya kwamba hii ni pumzi ya Mungu. Bible ni pumzi ya Mungu. So ni lazima if tunataka kusikiza yale ambayo Mungu anasema, lazima tusome Biblia. Na hii Biblia ni neno linalotoka kwa Mungu direct. Kila ambacho Biblia inasema ni ukweli na ni vizuri sisi kuzingatia na kusikiza kila ambacho Biblia inasema. So number two ni kwamba how to really listen and hear from God. Number two ni kwamba through the Holy Spirit, through the Holy Spirit. Now the Holy Spirit is essential to help us hear God's voice. Yaani hiyo ndio chanzo chetu cha kusikiza sisi kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye yani ni kama channel, yani ya kupitisha kutoka kwetu kwa mwanadamu kufikia kwa Mungu ambaye ako huko juu mbinguni. So lazima pia tusikize Roho Mtakatifu. Tunapoona historia ya Zakaria ambao walisikia Roho Mtakatifu alipowashukia akawa akiwaambia juu ya mambo ambayo Mungu alikuwa anatarajia ya kwamba wangebarikiwa. So hivyo pia inatuambia ya kwamba pia na sisi kama Wakristo lazima tuweze kusikiza kila ambacho Roho Mtakatifu anaweza kuwa anataka kutunenezea. Roho Mtakatifu anaweza kushawishi wewe ya kwamba fanya jambo hili ama fanya hili, na usigairi ama usichelewe kufanya, kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu yenyewe. As believers grow in their relationship with God by understanding the work of the Holy Spirit. Lazima tuweze kuelewa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia nini sisi kama Wakristo? Na yeye ndiye tunaambiwa kwamba alitumwa kama msaidizi wetu hapa duniani. So yeye anatusaidia katika udhaifu yote, mambo ambayo hatuwezi kufanya, Roho Mtakatifu ako tayari kusimama pamoja na sisi na kutusaidia na kutuelekeza vizuri. Then number 3 ni kwamba through spiritual growth and maturity, yaani kukua kiroho, jinsi ya kusikiza kutoka kwa Mungu. Lazima wewe ukue kiroho, na kukua kiroho ina mambo yake ambayo pia tunataka tuweze kuona. As a Christian, as we grow spiritually, we became better at hearing from God. Tunapokuwa katika Ukristo wetu, tunakuwa zaidi kusikiza na tunapata nafasi nzuri ya kusikiza kutoka kwa Mungu. Mungu anaongea na sisi kwa urahisi na kwa ukaribu. Then deep understanding of scripture and attending an active prayer life allow you to recognize God's voice more clear. So tunapo pia kukua ama kukomaa kiroho, tunapata nafasi ya kwamba tunapata nafasi mzuri ya ku recognize, yani kutambua sauti ya Mungu. Ni nini ambacho Mungu anatarajia wewe na mimi. Mara mingi watu wengi tumefail. Mimi nakumbuka siku moja ni Mungu alikuwa ananiongelesha kabla sijakuwa mchungaji. Mungu alikuwa ananiongelesha kufanya mambo ya kazi hii ambayo anatarajia mimi kuhubiri Injili. Na siku ingine nilikuwa nina fail. Na nikijaribu hata kushare na familia yetu, wanasema ya kwamba sisi hapa kwetu hatutaki pasta. Kwani sisi tukusomeshe muda hii yote alafu baadaye ukuje ukuwe pasta, kazi hii ya umasikini. Lakini kumbuka ya kwamba mimi nikaketi na kusikiza vizuri kutoka kwa Mungu. Na baadaye Mungu akaninongonezea. Na baada ya Mungu kuniambia kwamba wewe enda, mimi nilitoka. Nilijaribu hata kutafuta barua ya kanisa ya kuniandikia kwamba niende Bible school kwa sababu nimekuwa na mwito, lakini baadaye sikupata kwa sababu kanisa waliona ya kwamba huenda hawataweza kulipa karo, huenda walikuwa na mambo mengi. Lakini kitu muhimu ni kwamba Mungu alikuwa ameniita na Mungu alikuwa anazungumza na mimi. So kwa sababu Mungu alikuwa ameniita kwa barua ambayo tulikuwa tunaandika barua ya kwenda shule, nikaandika mahali pa kulipa school fees, nikasema kwamba Mungu mwenyewe atalipa. Na kwa kweli vile nasimama hivi, Mungu amekuwa akishughulikia hiyo mahitaji yote. So wakati ambapo unasikiza kutoka kwa Mungu, Mungu anakutendea, na Mungu yeye hawezi kukosea, hawezi kukuaibisha, kukuongelesha. Mungu anajuanga wakati ambapo anakuongelesha na ni nini ambacho anatuongelesha. So lazima tuweze kukua katika hali ya kumsikiza Mungu. Nimesema ya kwamba how to listen and to hear from God, number one, nimesema ya kwamba by being obedient and attentive. Number two ni kwamba through the Holy Spirit. Then number three nikasema ya kwamba through spiritual growth and maturity. Now nataka kuomba Mungu kwamba Mungu aweze kuwabariki na kuwatendea mema, ili tunapoendelea kukaa katika maisha yetu tuweze kukaa maisha ya kumsikiza Mungu, ili Mungu aweze kutusaidia na kutubariki siku zote. Katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa sababu ya kuzungumza na sisi, na Mungu siku zote tuko tayari kusikiza kutoka kwako. Neno lako limetufundisha jinsi ya kusikiza na kusikia sauti yako Mungu wetu, kupitia kwa kukua makini, pia kupitia kwa Roho Mtakatifu na pia kupitia katika hali ya kukua kiroho. Mungu tunaomba kwamba ukaweze kutusaidia na kutuwezesha ili Bwana tuweze kusimama imara. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.